Yeah, mambo vipi? Karibu kwenye The Popcorn Movies Recap, na leo tunafanya recap ya movie inaitwa Love is Goodbye ambayo inamzungumzia James Omari ambaye alikuwa na miaka 35, kijana mwenye mbavu zake, mtu wa mazoezi. Lakini James alikuwa na changamoto ambayo inamfanya asiwe na mahusiano na mwanamke yoyote. So baada ya kuona muda mrefu kwamba James hana mahusiano na mwanamke yoyote, mama aliamua kumtafutia kideti. Kideti hicho alikileta pale nyumbani ambaye ni mrembo mzuri sana, na mama alimwambia kwamba leo nimekuandalia Abuja Project. James alihisi kwamba ni issue ya kibiashara, lakini alivyoingia ndani akakutana na mrembo, akamuuliza mama, hii ndio Abuja Project? Akamwambia yes, ni muda mrefu sijakuona ukiwa na mpenzi, kwa hiyo nimekuandalia mrembo huyu, nataka utoke naye out, mfahamiane, muweze kuwa pamoja. So James kwa sababu ametafutiwa mpenzi na mama yake, akaamua kukubali, lakini kumbuka James ana changamoto ambayo yeye hajamshirikisha mtu yoyote, inamfanya asiwe na mahusiano na mwanamke yoyote kwa sasa hivi. So James akatoka out na yule mrembo. Wakati wanakula, mrembo akaanza kumwambia maneno makali na maneno machafu. Akamwambia wewe sio mwanaume, ungelikuwa mwanaume usingekuwa umekaa hapa na mwanamke ambaye umetafutiwa na mama yako. Ungeweza kutafuta mwanamke mwenyewe unayemtaka. James akamwambia sawa, kama umeamua kuniona hivyo haina shida. Lakini yule mrembo akafunguka akamwambia kwamba mimi nataka nikutumie wewe kumuonyesha wivu mpenzi wangu ambaye ni Steven ameniacha kwa sababu ana wanawake wengi, lakini mimi nataka Steven awe wa kwangu na anioe. Hivyo basi naomba tu pretend kwamba mimi na wewe ni wapenzi mpaka pale Steven atakaporudi kwangu. James akakubali akasema haina shida, kama lengo lako ni hilo, kwa nini mimi sikubali kuwa na mrembo kama wewe kwa sababu tunaigiza. Lakini kumbuka kwamba James kuna siri ambayo anayo moyoni mwake anaificha, inamfanya asiwe na mahusiano na mtu yote. Kwa hiyo alikuwa anajiachia kwa uhuru kwa sababu anajua hawezi kuwa na mwanamke yoyote. So mahusiano kati ya James na Jibola yakaendelea. Mama alikuwa anafurahi sana kuona wako pamoja, akijua tayari yes, nimepata mkwe na anatarajia kupata mjukuu. Mama alikuwa akimpigia shoga yake akimwambia mwanangu sasa hivi ana mpenzi, wako pamoja, wanatoka pamoja. James akirudi anambia mwanangu ulikuwa na yule binti nilikutafutia. James anambia ndiyo mama. Anambia mna mpango gani? James anambia mama, bado mapema sana, usijali. Lakini kumbe James na Jibola wao wana mpango wao mwingine, na mpango wao ni kumuonyesha wivu Steven ili aweze kuwa na wivu arudi kwa Jibola. So baada ya muda mrefu Steven kweli akapata wivu na akarudi kumwomba msamaha mpenzi wake Jibola. Na baada ya kumwomba msamaha, Jibola alimfuata James na kumwambia kwamba Steven amekuja kuniomba msamaha. James akamwambia hicho ndicho nakitaka, so sisi tunaweza tukaachana na ukaendelea na Steven. Akamwambia hapana, bado nataka niendelee kumsumbua Steven ili aendelee kunitaka zaidi, kwa sababu anasema unapokuwa unamsumbua mwanaume ndipo anapozidi kukutaka zaidi. So Steven mwisho wa siku akaenda kuongea na baba wa Jibola ili kuweza kumchumbia Jibola. Jibola akapewa taarifa kwamba Steven alikuja hapa nyumbani kwa lengo la kukuchumbia. So kuna siku Jibola na Steven walikuwa kwenye gari. Steven akaamua kumchumbia Jibola kwa kumvisha pete ndani ya gari wakati walikuwa wamepaki barabarani. Baada ya kuwa amemvisha pete, Jibola alishtuka sana kwa sababu aliona kwamba ni mazingira ambayo sio sahihi kwa kuvishwa pete, lakini alikubali kwa sababu anampenda Steven. Na mwisho wa siku Steven akamwambia kwamba kwa sababu tayari nimeshakuvisha pete na umekubali kuwa mchumba wangu, basi tunaweza tukaenda kwako kama wapenzi tukaenda kulala pamoja. Jibola alikasirika sana, akasema kwa nini mimi unifanyie proposal kwenye gari halafu unataka nikupeleke nyumbani kwangu kwa baba yangu twende tukalale wote, wewe kweli ni mwanaume? Jibola akakasirika, akaivua ile pete na kuitupa, akamwambia mimi sikutaki tena. So Jibola alirudi nyumbani akiwa na stress na mawazo, akiwa anawaza kwamba amempoteza Steven, lakini at the same time tayari ameanza ku fall in love kwa James. James ambaye tunafahamu kwamba ana matatizo na hawezi kuwa na mahusiano na mtu yoyote. So James akaenda kwa Jibola, akamkuta Jibola amelala, amechoka, amekunywa pombe, akamwambia hapana, haiwezekani wewe ni mvivu. Akampiga picha akamwambia kwamba usipoamka nitaipost Instagram, kwa sababu Jibola alikuwa ni celebrity. Akakataa hivyo, akaamka na wakaanza kupika pale nyumbani, wakala pamoja. Kile kitendo kikamfanya Jibola aone kwamba kumbe James ndiye mwanaume ambaye anaweza kuwa naye na tunaweza tukaishi tukawa tuna furaha. Siku moja James kama kawaida yake alikuwa anafanya mazoezi na marafiki zake, mara ghafla akaanguka. Marafiki zake wakambeba na kumpeleka nyumbani. Kufika pale nyumbani wakamuita daktari kwa ajili ya kwenda kumtibisha. Daktari akamuuliza kwamba je, umekubaliana na uhalisia unataka kuendelea na ile ama kuna tatizo lingine? Akamwambia hakuna tatizo lingine daktari, ni lile lile nililokuambia. Daktari hakusema kwamba ni tatizo gani, lakini baadaye tulikuja kuonyesha kwamba James alijitenga na kukaa mbali na familia kwa muda mrefu. Alikaa mbali na Jibola, alikaa mbali na mama yake, hakuwa anapokea simu, alizima simu. Lakini siku moja Jibola alimfuata na kumuuliza kwa nini uliamua kufanya hivyo? Kwa nini ulikuwa unaniignore? Ni kwa sababu ulikuwa unataka kuniweka mbali ama ni kwa sababu unahisi mimi baada ya kurudiana na James uliamua kukaa mbali na mimi? Akamwambia hapana, niliamua kukupa nafasi na mimi niliamua kupumzika. Akaambia sasa mimi nimekuja kukwambia ukweli. So Jibola akaamua kufunguka na kumwambia kwamba James, mimi nakupenda na nataka uwe mwanaume wangu.
Changamoto inakuja kwamba James ana changamoto ambayo inamfanya asiwe na mahusiano na mtu yoyote. Hivyo basi James alikataa na kumwambia kwamba mimi siwezi kuwa na wewe. Jibola alilia sana. Kwa nini huwezi kuwa na mimi? Ina maana umekuwa na mimi, tumespend muda wote pamoja, nimefall in love, nimekuja kufunguka kwako, leo hii unaniambia huwezi kuwa na mimi? James kwa hasira akamwambia mimi nina kansa na nina kansa ya utumbo. Kansa hii nimekuwa nayo kwa muda mrefu, ni miaka 3 sasa nimestruggle kupambana kuweza kutibu kansa yangu, lakini nimeshindwa na sijawahi kumwambia mtu yeyote kuhusu hili swala kwa sababu mtu wa mwisho nilimwambia aliniacha na alikuwa ni mpenzi wangu. Kwa hiyo nikaona bora nisimwambie mtu yote, hata mama yangu hafahamu kuhusu ugonjwa wangu. Jibola alijisikia vibaya sana, akalia machozi. Kwa nini unakuwa mbinafsi, umekuwa selfish, unaumwa kansa na unashindwa kumwambia mtu yoyote, unataka kufa utuachie sisi maumivu? Vipi kuhusu mimi? Vipi kuhusu mama yako? Watu utakaotuacha itakuwaje? James alilia sana, akamwambia nisamehe kwa sababu nilikuwa nakulinda wewe na sikutaka upate maumivu. Akamwambia maumivu ni yale yale, niwe mpenzi wako nisiwe mpenzi wako, kama utakufa kwa kansa maumivu ni yale yale. Hivyo basi mimi nimekubali kuwa na wewe hata kama una kansa, tuishi maisha pamoja, tu spend life pamoja, na uende ukamwambia mamako ukweli. James alijisikia vibaya alipotoka sebuleni akakuta mama yake analia. Akamwambia mama, nisamehe, sikuweza kukwambia kwa sababu nilikuwa nahofia kukuumiza. Kile kipindi nasafiri safari za kikazi miaka 3 naenda nje ya nchi, nilikuwa naenda kutafuta tiba, lakini nilikosa kutibiwa kansa yangu. Kwa hiyo basi nikaamua kukubaliana na uhalisia na kuishi maisha ambayo mimi naweza kuyaishi mpaka pale ambapo nitaweza kufa, na kansa hii haiwezi kupona, imefikia stage ya mwisho. Hatimaye James pamoja na Jibola waliamua kuishi pamoja na kufurahia ule wakati ambao uliobaki mpaka mauti alipomfikia James na kuwaacha familia pamoja na mpenzi wake Jibola kwenye majonzi makubwa. Filamu hii inaitwa Love is Goodbye, unaweza kuipata YouTube, link kwenye description. Na mimi naitwa Amani Kilaha. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wengine waweze kupata uhondo huu. Bye bye.